Kisonga mbele ni kwamba chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu humu nchini UASU kimetishia kuongoza mgomo wa wanachama wake kuanzia siku 7 zijazo iwapo serikali haitawaondoa manaibu machansela wa vyuo vikuu vya umma na kutangaza nafasi zao kwa wazi.
Na wakati huo huo ameapa kuongoza kususia kazi wasipolipwa mishahara yao katika siku 7 zijazo.
Fatuma Bugu anatupa kina cha taarifa hii.
Viongozi wa muungano wa wahadhiri UASU walianza kwa kuwataka wanachama wao kususia kazi hadi pale watakapolipwa mishahara yao.
I want to order all members of academic staff that come Monday, if you have not received your salary, don't work. Go to your various finance offices, wait there until you are paid.
Aidha, walielezea kero kwa serikali kuchelewesha mgao wa pesa kwa vyuo vikuu. Aidha, wametoa makataa ya siku 7 kwa manaibu machansela wa vyuo vikuu vya umma waliomaliza mihula yao kuondoka ofisini kabla hawajaondolewa.
We want vice chancellors who are due to move out immediately to allow for smooth transition so that the Public Service Commission and the councils can advertise for those positions.
Miongoni mwa manaibu machansela wa vyuo 20 vinavyolengwa na wahadhiri ni Multimedia, Kisii, Pwani na Kabianga. Tangu janga la COVID-19, vyuo vingi nchini vimekuwa vikilemewa na mzigo wa madeni na kuwalazimu kupunguza idadi ya wafanyikazi.
Universities lost over 8 billion Kenya shillings in tuition revenue due to the pandemic, with some institutions experiencing a decline of up to 40% of the revenues. This financial strain has led to significant budget cuts.
Aidha, pendekezo la kupunguza wafanyikazi vyuoni limepingwa vikali.
The government has set aside over 50 billion for universities and 15 billion for Higher Education Loans Board Reinvest. This is, however, not adequate, and universities are therefore called upon to seek alternative ways to generate revenue to fund their programs, such as PPPs, that is public-private partnerships.
If they're facing financial challenges, let them not touch academic members of staff. Now, if you declare academic staff redundant, you the university fail.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.